Tanbihun, uzindushi, anazindua rahimahullah. Yastadillu ba'du ahli albid'i, wanajenga hoja baadhi ya watu wa bid'a, biqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kupitia kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama fil hadith, iliyokuja katika hadith, kauli inayosema man sanna fil islami sunnatan hasana, mpaka mwisho wake. Yeyote atakayehuisha katika Uislamu mwenendo mzuri, ala taqsimihim almaz'umi lilbid'a, juu ya vigawanyo vyao almaz'um vinavyodaiwa, lilbid'a, vigawanyo vyao vya bid'a vinavyodaiwa, kwamba eti bid'a ina magawanyo. Bid'a kuna bid'atun wajiba, kuna bid'atun muharrama, kuna bid'atun mubaha, kuna bid'atun hasana. Anasema Sheikh, wanaitumia hii hadith kugawa bid'a kwa magawanyo yao yanayodaiwa. Wa anna minha alhasan, na kwamba katika hizo bid'a kuna bid'a nzuri, wa minha sayyi, na nyingine kuna bid'a mbaya. Wa huwa istidlalun fasidun, nayo ni istidlali au ni ujengaji hoja fasid ambao umeharibika, si mzuri. Ala taksimin batil, juu ya ugavi batili wa kugawa bid'a katika magawanyo hayo. Kama yalhadhuhu an-nadhiru, kama ambavyo analilahidhi hilo na kuliona an-nadhir, yule mtazamaji, fi munasabati wurudi alhadith, katika mnasaba uliopelekea kupatikana kwa hii hadithi. Anayefahamu sababu gani imepelekea kupatikana kwa hii hadithi anaona kwamba ugavi huu wanaoigawa bid'a kwao bila shaka ni ugavi batil, kama ilivyokuja katika munasaba wa wurudi alhadith, kule kuja kwa hii hadithi. Hadithi wanasema ina sababu alwurud, sababu ya kupatikana kwake. Aya wanasema kuna sababu nuzul, sababu ya kuteremka kwake aya hii ni nini, na kuna sababu wurudi alhadith, sababu ya kupatikana kwa hiyo hadithi. Kule kwenye Qur'ani kuna sababu nuzul, katika hadithi kuna sababu wurudi alhadith. Haithu hum yaktumunaha wala yadhkurunaha, kwa namna kwamba wao watu wa bid'a sababu au mnasaba wa kupatikana kwa hiyo hadith, yaktumunaha, huwa wanauficha mnasaba huo, wala yadhkuruna, wala hawautaji. Wao wanapotaka kushadidia lao wanakuanzia tu Mtume anasema man sanna fil islami sunnatan hasana, man sanna fil islami sunnatan hasana. Haanzi jinsi ilivyoanza hii hadithi, anajua akikuanzia utaelewa, utashtuka, na yeye hataki uwe katika mazingira hayo. Idhil hadithu, kwani hadithi fil hathi ala ihya'i sunan, imekuja katika kuzihuisha sunna, kuzihuisha sunna. Yani sunna ilikuwepo ikafifia au ikafa, akaja mtu akaihuisha. Huyu aliyeihuisha si aliyeianzisha. Hii jambo la kutoa sadaka lilikuwepo, Mtume kaja nalo, huyu amelifufua tu, amelihuisha. Jamani, kuna sunna ya Mtume hii na hii na hii. Kwa kuhuisha si kuanzisha. Hata ukinoa kisu, Kiarabu nasema sanna sikina, fulanun sanna sikina, fulani amenoa kisu. Kile kisu kilikuwa kikali, kikaingiwa na magutu, amekinoa, amekihuisha. Baada ya kuwa kilikuwa hai kikafa, amekihuisha. Tumefahamiana vizuri? Sanna sikin. Idhil hadithu fil hathi ala ihya'i sunan, kwa sababu hadithi imekuja katika kuhimiza kuzihuisha sunna. La fil hadhi ala ihdathi albid'a, hazikuja kuhimiza kuzusha mambo ya bid'a. Huo ni wajhi wa kwanza wa kuwaradi hao. Wa wajhun akhar fi radd, wa wajhu akhar fi radd, na mtazamo mwingine katika kuwajibu watu wa bid'a. Wa huwa annana law sallamna, kwamba sisi lau tukikubali jadala, law sallamna jadala, maana yake Tukikubali kwa lengo la kupitisha mjadala, bi anna sunnata almadhkura, kwamba hiyo sunna iliyotajwa fil hadith, katika hadithi, man sanna fil islami sunnatan hasana, sunna gani mtume anaizungumzia katika hiyo hadithi? Lau kwamba tukikubali kupitisha mjadala, tujalie kwamba tumekubaliana nao, ndio kusudio kwamba hiyo sunna iliyotajwa fil hadith kusida biha albid'a, imekusudiwa ni jambo la kizushi. Yani mtume akataja sunna alafu anakusudia jambo la bid'a, tujalie ndiyo hivyo, tukasalimu kimjadala. Faqad wusifat alula bilhusni, sunna hiyo hiyo tunaona iko ya kwanza mtume ameisifu kwa uzuri, akaita sunnatan hasana. Tunaona ziko mbili sunna hapo. Wal ukhra bilqubhi, na nyingine imesifiwa kwa ubaya, sunnatan sayyi'a. Tumeelewana vizuri hapo? Tukubali kwamba sunna ya kusudiwa bid'a, lakini mbona tunaona sunna zimetajwa hapo ziko mbili? Kuna ambayo imesifiwa kwa uzuri sunna hiyo, na kuna ambayo imesifiwa kwa ubaya sunna hiyo. Wa min al-ma'lum, na katika mambo yenye kufahamika, inda ahli sunna, kwa ahli sunnah wal jamaa, anna al-husna wal qubha, ni kwamba uzuri na ubaya maradduhuma ila alkitabi was sunna, marejeo yao viwili hivyo, kujua kwamba zuri hili au hili baya, marejeo yake ni kurejea kwenye kitabu na sunna. Kitabu na sunna ndivyo ambavyo vinatuambia hili zuri, hili baya. Uzuri na ubaya kwa ahlu sunna wanajua huu ni uzuri, huu ni ubaya, sio kwa akili zao, ni kwa kitabu na kwa sunna. Khilafan lilmu'tazila, ambao ni ahlul bid'ah, kinyume na mu'tazila, wa man shaya'ahum, na wanao wasapoti wao na kuwaunga mkono, haithu yaquluna bitahsini wattaqbih, ambao wao husema juu ya uzuri na ubaya marejeo yake viwili hivyo al-aqlayaini, mambo hayo mawili yanaendana na akili, yani yale ambayo kwamba yatapitishwa na akili kuwa ni mazuri, basi wao kwao ndiyo mazuri. Yale ambayo yatapitishwa na akili kuwa ni mabaya, basi kwao wao ni mabaya. Ama ahlusunna sio akili zao. Ubaya wa jambo kwao wao ni kitabu na sunna, uzuri wa jambo kwao wao ni kitabu na sunna. Almu'tazila na wanaowaunga mkono, uzuri wa jambo kwa wao ni akili, yakubalika kiakili. Ndio maana leo hii kuna watu wanaitwa al-aqlaniyuna, al-aqlaniyuna, wanaotanguliza akili zao. Yuko mmoja anaitwa Wasim Yusuf, anasapotiwa katika nchi fulani za Waarabu. Yeye kazi yake ni kuzikataa hadithi za Mtume kwa kutumia akili zake, na ana channel yake. Sema sikubali, yani haingii akilini, haingii akilini. Nini hadithi kwamba eti Mtume sallallahu alaihi wasallam anawazungukia wake zake wote 9, alafu kwa josho moja tu, yaani anaenda kwa wa kwanza anafanya naye ibada ya ndoa, anaenda kwa wa pili na jasho ametoka nalo kule kwa mwanamke wa kwanza, aenda kwa jasho lile kwa mwanamke wa pili, atoka hapo aenda kwa mwanamke wake watatu, mke wake watatu, na majasho yake ya wanawake wawili wa mwanzo, hivyo hivyo majasho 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 mpaka wa mwisho ndo anaoga huko. Sikubali kwamba Mtume hawezi kufanya upuuzi huu, Mtume hawezi kufanya huu uchafu, na ni kufuru kuiegemeza hii hadithi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kufuru haingii akilini. Anasema, anauliza wale watazamaji wa kina mama, wewe dada, wewe ukhti, unakubali jambo hili kufanyiwa na mume wako? Sasa kama wewe hukubali, vipi wake wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Haingii akilini. Akaikataa hiyo hadithi.
Kwa nini? Katumia akili yake. Sisi uzuri wa jambo kwetu marejeo yake ni nini? Kitabu na sunna. Na ubaya wake marejeo yetu kitabu na sunna. Alafu mpaka yani wewe ufikirie jasho la bwana Mtume sallam, wataka nini? Yaani mbona huna adabu? Yaani kwa nini umevuka mstari? Alafu wadhani kwamba jasho la bwana Mtume Muhammad sallam ni jasho la mtu mwingine? Si sawa. Jasho lake bwana Mtume likimtoka sallallahu alaihi wasallam ananukia kama zilivyokuja hadithi. Sasa nani asitaka manukato? Mke gani hataki manukato huyo? Lakini ametumia akili akaacha nusus. Matokeo yake ndio hayo. Kina Yusuf Wasim Yusuf na wenzake katika watu wa bid'a wanatumia akili zao. Hata Muhammad Rashid Ridha aliyekataa hadithi ya kurogwa kwa bwana Mtume sallam, wametumia akili kwamba Mtume anarogwa, anarogwaje? Alafu inakuwaje aliporogwa sasa? Wengine wakakataa hadithi ya nzi kuingia katika kinywaji, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nzi akitumbukia katika kinywaji cha mmoja wenu amzamishe, kwa sababu ubawa wake mmoja una maradhi na ubawa mwingine una tiba. Sema hapana, wanasayansi wanasema. Nani mwanasayansi mbele ya Rasul alayhi salatu wasalam? Man hu? Kadhalika wengine wakakataa ile hadithi kwamba ishtadda al-har fa abridu bis-salah fa inna shiddat al-har min fayhi jahannam. Joto linapokuwa kali, jua linapokuwa kali, vuke, msisali adhuhuri katika wakati wake ule wa mwanzo, ichelewesheni adhuhuri mpaka ikaribie wakati wa alasiri, kipindi ambacho kumetulia tayari, vivuli vimeshaanza kupatikana, kwani ukali wa jua na vuke lake limetokamana na kupumua kwa moto wa Jahannam. Sema hapana, wanasayansi wanatuambia hili joto hili. Akakataa hadithi. Sidhani kwamba Mtume anazungumza jambo ambalo kwamba lapinga science, kana kwamba kwake science iko juu ya Qur'ani na Sunna. Akatumia akili. Al-aqlaniyuna, watu wa kutumia akili wako tele siku hizi. Mtu anachukua akili yake, mbona maneno hayanaingia akilini, hayanaingia akilini kabisa, hayakuingia akilini maneno ya Mtume sallallahu. Ndio hawa Mu'tazila. Kwa hiyo Sheikh anajenga hoja hapa, fa idha wusifa fi'lun shar'iyyun ma bilbid'ati alhasana, hivyo kama jambo la kisharia fulani likaitwa kwamba jambo hili ni bid'atun hasana, wajia bidalili tafsili ala dhalik min alkitabi was-sunna fala khilafa hinaidhin fi shar'iyyatiha. Wajia bidalili tafsili, na ikaletwa dalili at-tafsili ya kiupambanuzi juu ya jambo hilo ambalo limeitwa bid'a hasana. Dalili hiyo ikatolewa kwenye kitabu na sunna, basi hakuna tofauti wala hakuna khilaf wakati huo fi shar'iyatiha, kwamba hilo jambo lipo kisheria zaidi. Wayakunu wasfuha bilbid'a, na kutakuwa kule kulisifu hilo jambo kwa wasifu wa bid'a, jambo hili kaitwa bid'a njema au nzuri, min babi tasmiyati lughawiyati la ghair, ni katika mlango wa majina ya kilugha tu, si jenginelo. Kwa kauli Umar radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja kauli ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ni'matil bid'atu hadhihi, ni bid'a nzuri iliyoje hii, inda ihya'i qiyami ramadhana jama'atan, pale alipokihuisha kisimamo cha mwezi wa Ramadhan kwa jamaa misikitini, baada an kana an-nabiyu, baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qad sannaha bifi'lihi wa qawlihi, alisha Lifanya hilo kwa matendo yake na kauli zake. Umeelewa hapa? Umar ibn al-Khattab alimteua Abu Ruqayya Tamim ibn Aus ad-Dari radhiyallahu anhu na mwenzake nani? Wako wawili, Tamim ad-Dari na Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhuma, wawaswalishe Waislamu. Kipindi cha Abu Bakar watu walikuwa wakiswali pale watatu, pale wawili, pale kwa 10, makundi makundi. Kipindi chake Umar akaona awakusanye wote nyuma ya imamu mmoja, na masahaba wawili wawe ndio waswalishaji wao, Tamimu Dari na Ubay ibn Ka'b radhiallahu anhu. Akatoka siku hiyo usiku kwenda kukagua ile hali na ile zoezi, akiwa na mtumishi wake Tabi. Akafika msikitini akaona watu wote wako nyuma ya imamu wao, akafurahishwa na hiyo hali, akasema bid'a nzuri iliyoje hii. Sasa watu wa bid'a wanasema simuona kuna bid'a inaweza pia ikawa nzuri, yani wao wanakusudia ambayo wameianzisha wao, alafu ikawa ni nzuri kwa kuwa wao wana dhamira njema, kama vile Umar ibn Khattab. Sheikh anasema hapa la Umar hili amelifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi linakuwa ni bid'a? Bid'a kwetu sisi ni jambo ambalo kwamba limeanzishwa halina mfano wa tangu kutoka kwa Mtume wala masahaba alayhi salatu wasalam wa radhiyallahu anhum ajma'in. Hili la Umar kumfanya Ubay ibn Ka'b kuwa ni imam na Tamimu Dari kuwa swalisha hawa si bid'a kwa maana ile inayokataliwa. Kwa nini? Mtume aliwahi kuwaswalisha masahaba jamaa msikitini, aliwahi kuwaswalisha jamaa msikitini, hata kama hakudumu na hali hiyo, lakini tunasema hili la kuswalishwa jamaa nyuma ya imamu mmoja lilikuwepo. Kwa hiyo sio bid'a, kalifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio bid'a. Na akisema Umar kwamba bid'a nzuri hii, anakusudia bid'a nisbia, inaitwa hivyo bid'a nisbia, yani ukiinasibu hii kwa bwana Mtume sio bid'a, ukiinasibu hii kwa Abu Bakari, zama zake hawakuwa wakiswali nyuma ya imamu mmoja, ni bid'a kwa Abu Bakari, lakini si bid'a kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inaitwa bid'a nisbia. Tumeelewana vizuri eh? Na sisi tumfuata nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hili kalifanya nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni sunna. Kwa hiyo neno bid'a hapa itakuwa imekuja kwa maana nyingine, sio maana ile bid'a ambayo kwamba yakataliwa na sharia. Sababu neno bid'a hata katika baadhi ya matumizi yake ni kwa jambo ambalo kwamba la kufurahisha. Hadha amru mubtada' badi'u samawat wal ard. Hii ina maana ile kwamba ameviumba hivi pasina mfano wa tangu, kwamba kuna sehemu ilikuwepo Allah akaumba tena, kaanzisha. Kwa hawa watu wa bid'a wameanzisha maibadati yao ambayo hayapo katika sharia. Hii ya Umar sio bid'a, kaswali bwana Mtume jamaa, kawaswalisha alayhi salatu wasallam. Wakadhalika yuqalu fi sunna as-sayyi'a idha fussirat bil bid'a, kadhalika sunna mbaya idha fussirat bil bid'a, ikifasiriwa kwamba ni bid'a, fa inma takunu sayyi'a, huwa ni mbaya hiyo, idha qama ad-dalilu shar'i ala dhalik, pale itakaposimama dalili ya kisharia juu ya hilo. Wa anta tara walillahi alhamdu suqut al-istidlal al-mubtadi'a bihadha alhadith, na wewe unaona hapa na himdi ni za Allah kuanguka hoja za watu wa bid'a kwa hadithi hii, ala alwajhain almadhkurain, kwa mitazamo miwili tuliyoitaja iliyotangulia hapo iliyotajwa. Wallahu almuwaffiq, na Allah ndiye muwafikishaji aliyetuwafikisha haya. Na ziko wujuhi nyingine za kuyabatilisha haya maneno. Mfano katika wajihi mwingine ambao Sheikh hakuutaja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema man sanna, na maana ya man sanna ni yule ambaye kwamba sanna al-amala tanfidhan, Si ambaye sanna al-amala tashri'an. Man sanna, man huwa ambaye kakusudiwa na bwana mtume hapa, man sanna fil islami sunnatan hasana, ni nani huyo? Unasema huwa alladhi sanna fil islami tanfidhan la man sanna fil islami tashri'an. Liko wazi neno au nifafanue? Ni yule ambaye sanna fil islami, amehuisha jambo katika Uislamu tanfidhan, kwa kutekeleza, sio yule ambaye amehuisha jambo katika Uislamu kwa kulianzisha, tashri'an, kwa kulianzisha kama sharia mpya. Kwa hiyo hii tukitafsiri kwa maana hii, watu wa bid'a wote hawana hoja hapa. Man sanna fil islami sunnatan hasana, anatetea maulidi, mwambia anakusudia hapa mtume man sanna fil islami tanfidhan, kwa maana anahuisha jambo, yunafidhu amra rasulillah, anatekeleza amri ya bwana mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam katika hilo jambo lake. Kwa maana lazima hilo jambo liwe lipo katika sharia, sio yule ambaye kwamba sanna fil islami tashri'an, ameweka sharia mpya, sio huyo. Na hilo utalipata ukiangalia sababu ya kuja kwa hii hadithi iliyopelekea mtume akasema haya maneno. Yule sahaba aliyesimama wa kwanza akaleta pesa zake, ule je, ndo ulikuwa ni mwanzo wa kutoa sadaka au sadaka ilishakuwepo? Ilishakuwepo. Kwa hiyo yule sanna fil islami tanfidhan, wala hakufanya tashri'an. Kwa hiyo hakuna hoja hapo. Wajibu mwingine ambao uko pembeni ni kwamba tunamwambia mtu wa bid'a aliyesema man sanna fil islami sunnatan hasana, yeyote atakayehuisha katika Uislamu mwenendo mzuri, ndiye yule yule aliyesema wa kullu bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Ndiyo yule yule, na wala haiwezekani kukatokea mkorogeko na mkanganyiko na mpishano wa maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eti akawa maneno yake yanapigana vita, haitokei hilo. Allah anasema walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira, lau ingelikuwa hii dini na sharia zake zatoka kwa asiyekuwa Allah, wangelipata ndani yake tofauti nyingi, kwa kuwa haya ya Qur'ani ya Allah na ya Muhammad nayo ni ya Allah, hakuna tofauti. Kwa hiyo aliposema kullu bid'atin dalala, na yeye ndiye aliyesema man sanna fil islami sunnatan hasana, hajakusudia kwenye sunnatan hasana kuanzisha jambo, bali kuendana na aliyokuja nayo alayhi salatu wassalam. Hoja ya mwisho ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man sanna fil islami, nukta hiyo, hakusema man ibtadaa. Tofauti baina ya man sanna na man ibtadaa, atakaye huisha. Man ibtada maana yake nini? Atakaye anzisha. Vitu viwili tofauti. Badi'u samawati wal ard, Allah yeye ndiye muanzilishaji wa mbingu na ardhi, aliyevipatikanisha viwili hivyo pasina mfano wa tangu. Badi' kama neno bid'a kilugha. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli, Muhammad waambie mimi sio bid'a, yani mimi sio kiroja. Kiroja maana yake nini? Kitu kimetokea hakitambulikani, hatukijui, ndo twakiona sisi twastaajabu. Kiroja. Watu wanapokushangaa waambia kiroja, mimi kiroja, kuna kiroja kiko wapi hapa? Nini mwashangaa nini? Hiki cha kushangaliwa hiki. Yes, ni jambo lipo hili jamani. Kwa waambie Muhammad, mimi si kiroja kutokamana na mitume.
Kwamba mimi ndio mtume wa kwanza kuja, sikutanguliwa na wengine. Hapana, kapita Musa, Nuhu, Ibrahim, Dhulkifli, Shuaib. Ma kuntu bid'a min ar-rusul. Kwa hiyo Allah Rasul alayhi salatu wasalam hakusema man ibtadaa, atakayeanzisha, akasema man sanna, atakayehuisha. Na alisema fil islami, na bid'a haziko katika Islam. Akasemaje? Man sanna fil islam, atakayehuisha. Alafu akasema fil islam, katika Uislamu. Je, bid'a zipo katika Uislamu? Bid'a hazipo katika Uislamu. Dalili, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, hazipo katika dini yetu. Yeyote atakayezusha katika jambo letu hili, jambo gani alikuwa nalo yeye bwana Mtume Muhammad sallam? Dini. Ma laysa minhu, lisilokuwemo, ambalo halimo humu, fahuwa raddun, atarudishiwa, zitarudishwa bid'a. Kwa aliposema fil islam, sisi tunayakini kwamba bid'a zote hazipo katika Uislamu, kwa kuwa Mtume anasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Na ziko wujuh ukhra, lakini haikuwa fursa kuziandika. Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tumemaliza mlango.